Young Africans imechukua milioni 50 za Daktari Samia Suluhu Hassan, milioni 50 za hamasa ya goli la mama. Ni jambo kubwa sana kwetu sisi, na tuliweka nadhiri kabisa leo. Kama mlikuwa mnaona vizuri leo, tuliweka nadhiri leo ya kumaliza kabisa hazina yote ambayo imeandaliwa kwa ajili ya hamasa goli la mama. Nataka wengine wakija kushiriki huku wakute hamna kitu. Yaani tulipanga kukomba zote. Funga goli leo watu wanawahi mpira itakati. Funga goli wanawahi mpira wanaitakati. Lengo letu kwa tukombe hela zote. Watakaoanza baadaye wakute mpunga umekata. Hii Mwenyezi Mungu amejalia khair, tumepata milioni 50, tunasema inshallah. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hivi vipi kwanza kule Rwanda? Wamechukua na wao?
Tusikitike kidogo, tusikitike kidogo.
Ali,
Wamechukua hela kule. Ngoja kwanza kule Rwanda vipi?
wanasema mdomo wako una laana, kila ukiwaambia watu jambo linatokea.
Tusikitike kidogo. 2-0. Tusikitike kidogo. Ali.
Umewaita watembezi wametolewa. Wanasema mdomo wako umekuwa na laana, Ali.
Tusikitike kidogo.
Kwa hiyo wamesema punguza kidogo.
Hapana.
Tusikitikie kidogo.
Wamefungwa 2-0.
Kwa hiyo Yanga Afrika inabaki timu ambayo imepokea pesa nyingi zaidi ya hatua hii.
Sio pesa nyingi. Hapo story inabadilika hapo. Yanga timu pekee kwenye Champions League msimu huu.
Inakuwaje?
Yaani kesho vichwa vya habari viko vingi unajua.
Story imebadilika.
Ndio.
Ukiwa mhariri wa gazeti unaweza ukaamua kuamka asubuhi ukasema Yanga yachukua milioni 50 za mama au Yanga peke yake ligi ya mabingwa Afrika.
Tamam.
Yaani unachagua mwenyewe ukiwa mhariri. Wala Azam wamefungwa 2.
2-0.
Mbili bila.
Ya, wajitahidi.
Hapo umejitahidi?
Dua hazijafika, dua zenu ambazo usema baada ya mechi
Tulikosa muda.
Na unasema umejitahidi?
Tulikuwa tunaruka sana pati tukasahau kuwaombea. Wallahi. Si mliona kwa tukuomba? Tulipanga tuombe saa 12 lakini mzuka ukawa umepanda, tunacheza sana tukawa tumesahau. Kubwa watakuwa wamejifunza. Maana kusema kuteleza sasa hivi itakuwa ameanguka. Maana ukiteleza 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 kwa siku unakuwa ushazoea kuanguka. Kwa hiyo mwisho wa siku watakuwa wamejifunza kwenye mianguko yao. Next time inshallah. Unafiki kazi.
unaweza kusema kwamba haikuwa level yao.
Unafiki kazi sana. Najikaza mno yani kutokuwasema.
Unatamani kuwasema.
Hebu nafsi yangu tu isiuzike. Bwana tumefurahi.
Ndio. Okay.
Tumefurahi kubaki wenyewe Champions League. Tuliwaambia kuna tofauti ya kusajili wachezaji wa kuwapa matokeo Champions League na kukusanya wachezaji kwa ajili ya kugombea nafasi ya pili. Leo wamejionea wenyewe. Wamesajili wachezaji wengi wa nafasi ya pili ya ligi kuu. Unafiki nipeleke motoni, nimefurahi.
Champions League haikuwa level yao.
Haijawahi kuwa level yao shirikisho wala Champions League. Level yao ni nafasi ya pili.
Lakini umesema umejitahidi.
Wamejitahidi, zilikuwa zifike 3 4 shehe. Wewe Piala akiwa kwao unajua moto wao.
Na mahoro bana.
Sisi Mapinduzi tulipigwa 3, mmesahau nyie? Piala itupiga 3 Mapinduzi. Mimi unafiki bwana usije kunipeleka motoni bure. Kiukweli. Au nyewe zako mjafurahi.
Bana Chama
Tumefurahi.
Triple C.
Bado mmoja naye hajatoka, tubaki wenyewe.
Anatoka
Huyu huyu.
Mwaka huu makundi,
kesho kazi. Kesho.
Huyu huyu.
mwaka huu kwenye CAF, hii CAF mashindano ya CAF mwaka huu timu ya Tanzania itabaki moja tu. Chukueni maneno yangu tena. Mwaka huu kwenye hatua ya makundi, aidha ni shirikisho, aidha ni Champions League, timu ya Tanzania itabaki hii
Moja.
Watu wanasema wamepangiwa mtelezo Al Ahli Tripoli kaka.
Yanga peke yake. Haya, wakateleze tuone. Wakateleze. Timu itabaki moja tu hatua ya makundi, nayo ni Young Africans. Ni swala la muda tu.
Kwa nini mnazitoa zingine?
Hazina uwezo brother, uwezo ni mdogo. Sisi timu yetu iliyoisajili tulikuwa tumefikiria kucheza hatua kubwa zaidi. Tukatazama usajili, tukae kimya tu, labda wanaweza kujiongeza. Lakini ukiangalia sajili ya timu zote kwenye michuano ya kimataifa zote ambazo wamefanya, hakuna timu itafika hatua ya makundi isipokuwa Yanga.
Kwa upande wa Clatous Chota Chama bao moja, lakini pia assist
Hakuna. Assist 4. Bao moja, assist 4.
Nimefurahi.
Na hapo Chama amezeeka. Unajua kuna watu bwana, kuna watu wakati tunamsajili Chama wakaanza. Kwanza huyo mzee tukaambia sizitaki mbichi hizi hizo, wakaenda.
Ndio.
Kwanza Chama huko alipo hana furaha huko. Chama sasa ambaye ni mzee na ana stress. Assist 4, kamba moja. Walitoa mchezaji wa maana kweli kweli kwenye timu yao, Clatous Chota Chama, wakaenda kupigwa VPN kule Ivory Coast. Na ninawaapia kwa Mwenyezi Mungu, mwezi huu si unaisha wa 8, ukifika mwezi wa 10 kauli hii mtaisikia kutoka kwenye kinywa cha shabiki mmoja wa Kolo kwamba tunamisi sana Clatous Chota Chama. Leo nawatamkia hapa, kuna shabiki mmoja wa Kolo haitafika mwezi wa 10 hatamka kauli hii kwamba tunamisi mno Clatous Chota Chama.
Wanasema ni duka kaka.
Goat. Unajua maana ya goat?
Greatest of all time.
Mbuzi. Mtu anajua sana mpira sana. Na Yanga tulimchukua kwa shughuli kama hizi. Tutaka kufuzu, njoo tuongezee quality tuende mbele. Tufuzu tuongezee tuende mbele. Tufuzu, hii ni mwendo mpaka finali. Kwa mwaka huu wale Mamelodi ambao walimkosa Pacome wakija tena wanamkuta Chama.
Mbeleni mmewekewa Benki ya Taifa ya Biashara kule Ethiopia, ndio hapo mbele yenu.
Mimi hiyo timu siijui.
Ana uwezo wa kuwazuia
Hiyo timu siijui, nisiwe mnafiki, siijui. Hiyo timu inafananaje? Mimi nitakwenda Ethiopia. Tukitoka Ethiopia leo rais ametangaza pale wa Yanga kwamba mechi inayofuatia itakuwa uwanja wa Amani. Tunafanya mawasiliano tukacheze mechi hiyo ya kufuzu kwenda hatua ya makundi, itafanyika uwanja wa Amani. Kwa hiyo hakuna story nyingine. Tutakwenda Ethiopia, tutakuja kufuzu Amani, naenda makundi.
licha ya kwamba hawijui hiyo timu.
Sijui wao watakuwa watujua. Sasa hizi kwenye magrupu yao Ethiopia huko picha za Chama zinatumwa tu. Huyu mtu hatari huyu. Sasa unajua hawajamuona leo. Baleke hawajamuona Boka wa Ethiopia. Kwa hiyo kuna vitu hawajaviona. Kwa hiyo leo grupu lao kwa wanashare picha za Chama tu. Namba 17 huyu hatari hatari, namba 17. Kuna Azizi leo hajawaka vizuri. Unaelewa bwana? Kwa mpaka kija kukaa sawa Ethiopia sio timu gani? Hafu shaka sisi sio level zetu hizo. Mimi nikwambie tu kweli wala Yanga wote hawa. Hiyo sio na timu gani unayo timu?
CBE.
CBE, sasa CBE si chuo hicho.
Hivi si chuo hicho.
Shida hizo na Yanga na vyuo ndugu yangu.
Commercial Bank of Ethiopia.
Bwana Ali, kuna baadhi ya wachezaji
Hiyo timu tu ya kawaida, wao usitutishe bwana.
leo hawajaonekana kama Boka,
Boka uwanja mdogo.
Yao,
Boka uwanja mdogo. Tunasubiri hatua inayofuatia Amani.
Baka.
Ndio maana tumetoka hapa tunakwenda Amani kwenye mechi hiyo kwa ajili ya kuongeza space ya Boka kwenda kupanda na kushuka. Kwa hiyo hawa Ethiopia walichokishuhudia leo watakuta version tofauti ya Yanga kule Amani.
Wanakusema kila mechi ikichezwa Chamazi hatutamuona Shadrack Boka hapa.
Sasa itakuwa ngumu kwa sababu tunaona eneo do Boka hapa. Unajua Boka nilimwambia siku ile hatua zake 6 ni sawa sawa na Ibu amefanya marathon kutoka hapa Chamazi mpaka Taifa. Ndio hatua 6 za Boka.
Hatua sita za Boka.
Hivi Ibu alienda ani Rwanda?
Yupo.
Na ameukagua uwanja.
Basi Ibwe ndugu yangu, kamera iko wapi niangalie?
Tampigia simu baadaye.
Hii huku.
Ashimu Ibwe.
Taarifa imfikie.
Tulivyoenda Rwanda kuna mtu pale nipitie pale. Angalia tayari.
Pale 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 Rwanda.
Angalie Rwanda pale uwanja ule wa nyuma akaangalie tayari
Uliacha mazao.
Ambapo pale ulipita wewe.
ili tujue kama tunaanza kutuma Pampers au tunatuma mafuta.
Kwa hiyo ndio alichokifuata Ibwe hicho.
Sasa ndugu yangu akaangalie pamake sasa ndugu yangu. Hivi Nazaka pia alienda. Wameenda wote.
Mpaka na bosi wao alikuwepo.
Wameenda watu 60.
Watu 60.
Yeah.
Watu 60 kufuata goli mbili. Amejitahidi mzee Bakhresa. Mke Mungu ampe pole sana mzee. Watu 60 wanafuata mbili.
Namuonea huruma.
Hello. Haya warudi washindane na Fountain Gate hapa.
Ulioni bwana wakaji hapa. Lengo lilikuwa ni kutafuta mshahara leo. Ulitangaza mwenyewe kwamba leo tunakwenda kwa ajili ya kutafuta mshahara.
Tulibadilisha plan tulipofika Avic Town. Tuliwaambia wachezaji, maana walianza kama kutotolea macho hivi. Basi tukawaambia mechi hii ya leo kama uongozi hatutoi bonus. Bonus mtaitafuta wenyewe kwenye mechi hii. Na dhamira yao, unajua wakati mechi inacheza hapa dakika kama ya 80 hivi ulimuona Mudathir anamfuata Sure Boy, wanaanza kupiga hesabu ya mgao kwamba hii 30 tunagawana ngapi ngapi ili tuone inatosha au tukaongeze mengine. Bahati nzuri ya Vita wana kipa mwenye akili kweli.
Okay.
Alikuwa anajizima sana data ukipa.
Ndayishimiye.
Kidogo anajizima data, kidogo zingekuwa 10 leo. Na mimi nimwambie kauli yangu, mmekumbuka? Sisi msimu huu kuna timu tutaipiga double digits 10 kwenye mechi moja.
Ali
Hapa kuna timu tutaipiga 10 double digits.
Trailer imeanzia
Yuko si kwa nini wewe ukitaja Azam mimi nasikia kicheko, sio kwa nini?
goli la mama. Kwa nini?
Azam msihitaji basi jamani. Mimi ukitaja Azam nasikia kucheka.
Amewaomba mwapoze jasho ndugu zenu.
Kwa sababu unajua Azam mechi imeanza tu mzunguko wa kwanza wakatengeneza slogan. Walisemaje? Tumeipata kodi.
Ila shehe ulitangaza kuombea dua.
Hem, tuwasikitikie kidogo.
Rahisi kodi ilitumika.
Ya Azam wanaanza mechi na APR tu wakatangaza tumeipata kodi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kumbe kodi hiyo ni ya mavumbini. Futi 6 chini ya ardhi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna raji'un.
Hem, tuwasikitikie tena Azam.
ALLY Kamwe
Ah, ye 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 ye.
mnarudi kwenye ligi kuu, kuna mechi hapo na Singida Black Stars.
Tuna mechi na Kagera Sugar.
Ndio. Yeah.
Yeah.
Singida Black Stars ndio wanasimamia pale kwenye nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu.
Ligi anaongoza sasa hivi?
Yeah.
Nani anaongoza ligi?
Singida Black Stars ana point 6.
Hao ambao wapo kileleni sasa hivi wa screenshot kabisa msimamo. Alafu hizo picha wapeleke picha mbao wakawatengeneze kabisa kumbukumbu. Tukianza kucheza tutauli kwenye nafasi yetu pale.
Ali, mlikuwa mnaiombea Azam FC ifuzu, lakini unasema sasa ukisikia Azam unasikia kucheka.
Kwa sababu kweli tulikuja hapa na dhamira ya kuombea dua. Wallahi billah. Lakini katika burudani za hapa tukaghafilika, tukasahau. Watu hiye radhi, tukasahau kuwaombea dua, mziki ukapigwa, mwisho wa siku tunaomba mechi ishaanza. Basi tukasema kwa kuwa wao wana uwezo kama sisi, kila mtu pambane na hali yake. Sasa mwisho wa siku nasikia 2. Oh.
Safari ya Azam B.
Kichekesho kingine hicho unanipa ndugu yangu. Hem, tuwasikitikia mara ya mwisho.
Waliweka bonus kubwa mezani milioni 230.
Jitihada zidi kudra kaka. Wala wangewekewa dunia.
Unadhani leo wanakoma wapi wale?
Wameipata kodi kaka. Wameipata kodi ya kutoka mapema sasa. Unajua huku Champions League ndugu zangu ni kugumu. Ndio maana huku Kolo hayupo. Huku ni kugumu. Usimchukulie mtu poa. Ile shughuli inabidi waimalize hapa hapa. Mechi ya kwanza hapa hapa. Waimalizie hapa hapa. Lakini mechi hapa mmecheza kwa uoga. Mimi nitakwambia mimi sasa nije kitaalam sana nikwambie shida ya Azam. Kitaalam kabisa sasa. Nikwambie kitaalam bwana Rama. Umeona hii mechi ya hapa ya nyumbani? Azam walikuwa wana shida kama mbili tatu hivi. Hii hapa. Ya kwanza walikuwa wanacheza kwenye pressure kubwa kweli kweli. Pressure ipo juu kweli kweli. Yaani ina maana kwenye discussion zao wakati wanajiandaa na mechi 70 to 80% ya mazungumzo yao walikuwa wanazungumza kumbukumbu za nyuma. Tumeshawahi kutolewa, tufanye mzao, unajua zile. Kwa hiyo wanatengeneza hofu kwa watu. Namba mbili, hapa tactical hawakuwa sawa. Hapa ile mechi, yaani siwezi kuielezea hiyo kiufundi, nitawafungulia kodi. Lakini hawa pia kiufundi hawakuwa sawa. Kwa hiyo mimi mechi hii ya Rwanda leo ndio maana nikaa nasisitiza tuongezeni dua, sababu nilikuwa najua si tumewaona APR vizuri, nikasema hii mechi tuongezeni dua, sababu nilikuwa najua APR akiwa kwake, pressure ya mashabiki watakaopata, intensity ya mechi na tactical Azam wanavyocheza, nilijua kuna shida. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wana wale Ethiopia hata wakiamua tupige kule kule kwao, tutawashona tu ndugu yangu.
Tunaanzia wapi? Tunaanzia wapi?
Hii Yanga sasa hivi sio kuwaza hizi timu, sio CBE, sio nani.
Asante, asante sana mheshimiwa.
Hawa tunawashona mfululizo sheha.
Ali, kwa hiyo unadhani Azam walipanic?
Walipanic, yes. Walipanic from the early stage, walipanic.
Jipange sana.
Na walipanic kwa sababu hata mechi waliocheza hapo uliwaona hawa create nafasi nyingi kwa sababu wanacheza under pressure. Na kuna shida moja ya kiufundi hiyo sitaki kuifungua sasa hizi. Ila mimi si mtaalamu, niliangalia ile mechi nikaiona na nikajua ndio itawaathiri mpaka sasa hivi.
Utaka kuwafungulia kodi.
Hata hiyo siwafunguli, lakini kuna shida moja ya kiufundi ambayo inawatafuna. Yaani season hii kuna shida moja ya kiufundi. Siku nikiwa kwenye furaha nzuri nitaieleza.